Hizi ni nondo za habari kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Chazi Fabian. Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Patrobas Katambi amesema Tanzania imeendelea kuwa miongoni mwa nchi salama barani Afrika kutokana na uimara wa jeshi la polisi na ushirikiano wake na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Akizungumza hii leo jijini Dodoma wakati wa ziara yake ya kwanza kutembelea makao makuu ya jeshi la polisi tangu alipoteuliwa kuongoza wizara hiyo, Waziri Katambi amesema hali ya usalama nchini ni thabiti na serikali itaendelea kuimarisha mifumo ya ulinzi ili kulinda amani iliyopo. Ameongezea kuwa serikali inatambua mchango mkubwa wa jeshi la polisi katika kulinda maisha ya watu na mali zao pamoja na kuhakikisha sheria zinazingatiwa kwa haki. Katika ziara hiyo, Waziri Katambi ameambatana na naibu waziri wa mambo ya ndani Ayubu Mohamed Mohamed na mkurugenzi wa utawala rasilimali watu wa wizara hiyo Mariam Mbaga.
Nchi iko salama. Nchi iko salama kwa sababu ya kazi yenu nzuri, kazi yenu yenye weledi ambayo mmeifanya na mmeendelea kuifanya toka uhuru na mpaka leo tunazungumza, nchi ikiwa salama. Na pasipokuwa na ulinzi hakuna usalama, na pasipokuwa na usalama hakuna amani, na pasipokuwa na amani hata hiyo haki huwezi kuiona, hakuna haki. Na vivyo hivyo, kama hakuna hivyo, hakuna maendeleo. Na maendeleo yanatokana na hali ya utulivu na amani na usalama. Ukiwa na amani na usalama kwenye eneo lolote, watu watafanya majukumu ya kuingiza kipato na kujenga uchumi. Hakutakuwa na shughuli yoyote ya kujenga uchumi au kuweka kipato kama hakuna amani na usalama. Kwa hiyo maendeleo yoyote ya kiuchumi yanatokana na kazi zinazofanywa za ujenzi wa uchumi wa mtu mmoja mmoja au wa taifa kwa ujumla. Na kazi hizo zinaweza zikawa ni za kujiajiri, kuajiriwa, na zikawa ni shughuli za kibiashara na majukumu mengine yoyote. Haya yote hayawezi kufanyika kama hakuna amani. Na haya yote hayawezi kufanyika kama hatuna vyombo muhimu na madhubuti vilivyojengwa kwa misingi na mifumo ya kisheria kuweza kusimamia yale ambayo yanapaswa kufanyika na yale ambayo yanapaswa kuwa. Moja ya vyombo vya msingi vilivyojengwa pamoja na Jeshi la Polisi Tanzania, ikiwa ni moja ya vyombo vinavyosemwa vya ulinzi na usalama katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa ndugu zangu, leo tumefika sisi kwa kazi hii kama itifaki na utaratibu wa kufika kwenu na kuzungumza naye. Tumekuja kuwaomba ushirikiano ili tusaidizane tuweze kufikia azma iliyowekwa kwa mujibu wa sheria na Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao ndio mkataba wa Tanzania wote, lakini pia kufikia azma iliyowekwa kisera, lakini pia mipango na mikakati ya kisheria na kisera ya kwenda kutekeleza majukumu kama taifa. Nimekuja kwenu pamoja na Mheshimiwa Naibu Waziri kuhakikisha sasa tunalisimamia taifa letu linaelekea kuwa taifa ambalo pamoja na kwamba mpaka sasa tunayo haki, uhuru upo na taifa letu linajielekeza kwenye maendeleo, lakini bado si haba, tunahitajika, bado tuna wajibu, tunatakiwa tuendelee kusimamia sheria, taratibu na kanuni na miongozo ili kila Mtanzania aweze kutumia na kuenjoy haki zilizopo na zilizoainishwa kwa mujibu wa sheria, na kila mmoja awe na uhuru wa kuweza kufanya jambo lingine lolote lile, ili mradi tu havunji sheria.
Sikiliza, unataka kujenga nyumba imara kwa bei nafuu? Karibu Kemgongo Hardware tunaopatikana Dodoma, karibu na ofisi ya kata ya Mchuka, mkabala na barabara ya lami ya kuelekea Mvumi. Sisi Kemgongo Hardware tunauza vifaa vyote vya ujenzi kuanzia saruji, nondo, mabati, rangi hadi matofali. Matofali yetu sasa yanapatikana kwa saizi zote zote, kama vile nchi 5, nchi 6, yakiwa katika hali ya uimara na yenye ubora kwa bei nafuu zaidi ya soko. Iko hivi, Kemgongo Hardware ndiyo sehemu Sahihi kwa ujenzi wako wa ndoto. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0750694276 ama 0653611722. Kemgongo Hardware, karibu ujenge nasi kwa gharama nafuu.